Piga kelele wewe. Wewe makofi kidogo basi. Wacha wewe.
Wanaitwa Chidi Designer Social Media.
Make some noise.
E bana, kama wewe ni mtoto wa kike na bado kidole chako cha pili kutokea mwisho hakijanogeshwa kwa pete, kwa maana bado hujavalishwa pete, basi pole. Lakini hiyo ni story tofauti kabisa kwa mwanamitindo na mwigizaji Wolper Stylish, kwa sababu siku ya jana Agosti 15 alimake headlines baada ya kuwa amevalishwa pete na mchumba wake ama mpenzi wake kwa surprise. Namzungumzia Rich Mitindo. And by the way, mastaa kibao walijitokeza pale, walishow love na ulikuwa ni usiku poa sana kwa Wolper Stylish. Let me take you back mpaka mwaka jana Mei 31, 2020 ambapo mwanamitindo maarufu sana hapa mjini Chidi Design alimvalisha pete ya uchumba mwigizaji Wolper Stylish, na alifanya kitu ambacho kinafanana na hiki ambacho amekifanya pia Rich Mitindo. Chidi Design yeye alifanya party, aliandaa mazingira mazuri kwa ajili ya kumvalisha pete Wolper, tena mbele ya watu kibao na nini. Lakini cha kushangaza ni kwamba mahusiano hayo hayakudumu kabisa, yani baada ya miezi miwili tu kila mtu alikula hamsini zake. So hii sio mara ya kwanza kabisa kwa Wolper kuvalishwa pete kwa staili ya namna hii. Sasa baada ya tukio la jana kutrend na kumake headlines za kutosha mitandaoni, kupitia headlines tumemvutia waya ex wake na Wolper, Chidi Design. Tumsikie yeye ana comment gani kuhusiana na tukio hili la jana ambalo limefanyika la Wolper kuvalishwa pete na Rich Mitindo.
Sasa mimi niwapongeze kwa hatua ambao wamefikia, lakini pia mimi naamini kwamba sio kitu kibaya ukimwona mtu amevalishwa pete zaidi ya moja na bado anahitaji kuvalishwa zaidi au amefikia hatua ambayo kavalishwa nyingine, kwa usimhukumu mtu kwa mabaya, kwa sababu kila mtu ana mtizamo wake. Yeye anaweza akaangalia upande mwingine uko tofauti, kwa akajikuta hapa siwezi, naenda sehemu nyingine. Kule alipoenda labda kuna vitu ambavyo wamekuta wenyewe wamebondi, wamefikia malengo mpaka wamevalishana pete. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa sababu sisi ni vijana na tuna safari kubwa zaidi. Hakuna haja ya kuto kumpongeza mtu kama kafanya kizuri. Kwa hiyo mimi kiukweli nimewapongeza sana kwa hatua ambao wamefikia.
So Chidi, bado na mawasiliano labda na Wolper, na baada ya kusikia tukio la jana, vipi ulimcheki labda kumpa hongera hivi?
Hatujai kukutana wala hatujai kuongea, lakini Rich mara nyingi nakutana naye. Rich mimi ni mshikaji wangu, nadhani kipindi cha nyuma mpaka sasa, hata juzi tumekutana tumeongea. Kwa hiyo ni watu ambao tukikutana tunaongea, lakini Jackie sijai kukutana naye.
Kwenye simu yako bado una namba ya Wolper?
Sina. Mimi nafikiri kumtakia mtu jambo jema, kumpongeza, sio mpaka kumpigia simu. Nafsi yako tu ikiwa imekunjuka, unaweza ukamwombea hata kwenye moyo. Kwa hiyo mimi nawaombea.
This is Headlines za Wasafi Digital. Allow me to introduce myself. Mimi naitwa Abu Sami. Shout out to my producer Sparrow. Na hii haijawahi kuwa kawaida. Hi.
Headlines.